Mungu anaposema na watoto wake kwa habari ya kumtumaini, anaona mbele kuna vipingamizi, anaona mbele kuna hali ya kimashindano, anaona mbele kuna hali za sintofahamu na pengine nyakati ambazo watoto watashindwa kustahimili. Na ndio maana nilisema Mungu anapotanguliza unabii ama ufunuo ni kwa sababu alikuwa anatuandaa kwa yale ambayo yalikuwa yako mbele yetu, ili pale mahali yule mtoto wake anapokutana na hali ambazo hatazielewa, hali za kiupinzani, hali za sintofahamu, hali za huzuni, mashaka na ghadhabu nyingi, azidi kuinua tumaini kwa Mungu. Haleluya. Kusudi la shetani anapoinua mashindano, anapoinua upinzani, anapoinua aina yoyote ya fujo juu ya maisha ya watoto wa Mungu, ni ili sisi tuondoe tumaini kwa Mungu wetu, na ni ili sisi tuyumbe katika imani, na hata wakati huo tushindwe kupokea yale ambayo Mungu amekusudia kuachilia kwa ajili ya watoto wake. Ndio maana natangulia tena kusema ujumbe huu kwa wale ambao hawakuwa wameusikia. Na andiko letu lilikuwa linasema kwenye Zaburi ya 125:1-2 kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika wakaa milele. Huu mlima hautatikisika, japokuwa kuna ambavyo vitatikisa huo mlima, lakini kwa sababu huu mlima Bwana ameusimamisha, anasema hautotikisika, utakaa milele. Haleluya. Na wewe ndio ule mlima wa Bwana ambao tena nakukumbusha jioni ya leo, ambao ndio kivutio cha mbingu, na Yesu Kristo yuko anakutazama pale ulipo, na Mungu yuko kututazama sisi ambao tumesogea nyumbani mwake. Haleluya. Na kwa sababu hiyo niseme tu hakika wewe ndiyo kivutio cha mbingu, na kusudi la Mungu ni kwa ajili ya kuwabariki watoto wake. Wale wote ambao tumempokea tukamkiri kama yeye ni Bwana na ni Mwokozi, tunakuwa ni warithi katika lile agano. Na kwa sababu katika imani tunaungamanishwa na baba yetu Ibrahim, tunakuwa warithi na tunafungamanishwa katika baraka pia za Ibrahimu. Kwa sababu hiyo sisi hatutakiwi kusimama kuzitafuta baraka, bali tunapoishi baraka za Mungu ziko ndani yetu. Ni sisi kumkumbusha baba yetu ambaye hakika yeye hawezi kutusahau. Haleluya. Katika Isaya 49:16 anasema, mama anaweza kumsahau mtoto wa tumbo lake aliyemzaa, hata asimhurumie kabisa. Ijapokuwa wazazi sisi tuna vipawa vya kuwapenda watoto, lakini hata tukajiona kwamba tunaweza na tunastahimili kiasi gani, dhoruba zikipita, mashaka yakipita, bado ni rahisi sana kuwasahau wale watoto wako. Lakini kwa namna hiyo hiyo ambayo wewe unawajali watoto wako na watu wa nyumba hiyo, Mungu wetu anatujali kuliko hivyo unavyowajali watoto wako. Na huyo Mungu ninayemtangaza ni Mungu ambaye yuko mahali hapa, ambaye katikati yetu anaachilia neno la kiufunuo, ambaye pia anatupeleka katika majira yale ambayo tulikwisha tembea, lakini kwa sababu ulikuwa ni ufunuo wa mwaka mzima, ndio maana katika malango haya ya Septemba na katika majira na saa hii ya jioni ya leo, natamka tena ni jioni ya watakatifu, ni jioni ya baraka. Haleluya. Baraka za Emmanuel Hossana na baraka zangu na zako, zile tulizoziona hazitoshi, bado kuna hatua ambayo Mungu anaenda kuishusha na haitaishia jioni ya leo, lakini ni hatua za mwendelezo. Katika kitu ambacho kinamfanya adui asitulie ni kusikia watoto wa Mungu wanasimama kwa ujasiri kusema wamebarikiwa. Sema nimebarikiwa. Baraka za Mungu ziko ndani yangu. Ni kusudi la Mungu mimi kutawala na kuishi katika ahadi. Na adui anaposikia habari hiyo anatafuta hali yoyote ya upinzani, ya vita, ya kila fujo, ili kukusahaulisha tu kwamba ulikuwa umebarikiwa. Haleluya. Tumshangilie Bwana na tumwaibishe shetani kwa kuwa ameshindwa, na tutasimama tena jioni ya leo kukiri neno la mamlaka na neno la ushindi kwamba sisi ndio wale tulio na ahadi za Mungu, ahadi za kubarikiwa, ahadi za kuinuliwa, ahadi za wema na baraka za Mungu wetu ziko mahali hapa jioni ya leo na ziko ndani yako. Ni wewe kukiri na kuamini. Haleluya. Katika habari hii ya kumtumaini Mungu nilikwisha tangulia kusema pia Mungu anaachilia furaha katika majira hayo ambayo wewe huwezi ukayaelewa. Na anaposema tumaini, inua tumaini lako, inua imani yako, ni kwa sababu kule mbele kuna jambo ambalo Mungu analiona lakini sisi hatulioni. Na atakapotubariki, kama imani yetu ama tumaini letu litakuwa limeshuka, hakika tutakosa mkono wa kupokea. Na imani na tumaini letu ndio mkono wa kupokea zile baraka ambazo Mungu anaachilia kati ya maisha yetu. Adui anachofanya ni kututoa katika ile focus ya Mungu. Lakini jioni ya leo nikupe ujumbe huu, haijalishi uko unapita katika mazingira gani. Hapo hapo kwenye hiyo dhoruba, hapo hapo penye hayo mashaka, hapo hapo penye hayo magonjwa, hapo hapo penye huo umaskini, na hapo hapo penye hilo giza, hapo hapo penye huo uchungu, na hapo hapo palipo nayo maumivu, ndio hapo palipo na ufunuo ambao unauinua jioni ya leo. Na ufunuo huu ni ufunuo wa baraka zako, ni ufunuo wa hatua zako, ni ufunuo wa kuinuliwa kwako, ni ufunuo wa ushindi wako, ni ufunuo wa afya yako, ni ufunuo wa amani yako, ni ufunuo wa utulivu wako, ni ufunuo ambao Yesu Kristo anauleta juu ya maisha yetu. Tumshangilie Mungu kwa kuwa ni mwema. Katika mazingira yenye huzuni, mbinu ya kwanza ambayo Yesu Kristo anatupa ili adui aibike na achanganyikiwe na afedheheke, vikao vyao vivurugike na pasiwapo na mawasiliano kati yao, ni furaha na amani. Ukiwa na furaha na amani, hiyo ni silaha tosha ya kumpiga shetani, ya kupiga mawakala yake, ya kusambaratisha vikao vyao, ya kuvunja mikakati yao. Kwa sababu adui anapotuma mishale huwa wanakuja kuchungulia, je, wamekaa katika utulivu? Je, wako katika tena ile amani ya kwanza? Je, bado wanahubiri habari za baraka? Je, bado wanatangaza kwamba wao wanapendwa na Mungu? Je, bado wanahubiri habari za kubarikiwa? Ama wanatazama ile mishale na kutoka katika lile tumaini na kutoka katika ile ahadi na kuanza kukimbizana na sisi? Haleluya. Kwa hiyo cha kwanza adui anachowinda ni kuangalia watakatifu wanapoteza furaha, ni kuangalia watakatifu wanapoteza amani. Na ndio maana nainua tumaini lako kwamba kwenye hiyo huzuni ndipo ambapo furaha ya Bwana itachipua, furaha ambayo hauwezi kuieleza. Lakini hapo ndipo kiashiria cha Roho wa Bwana anakaa mahali hapo kukuonyesha kwamba hizi ni nyakati za mpito. Kule mbele kuna ushindi, kule mbele kuna mamlaka, kule mbele kuna amani. Na huo ushindi ni ushindi juu ya kanisa la Emmanuel Hossana, juu ya watakatifu wa Emmanuel Hossana, juu ya wamama wa Emmanuel Hossana, juu ya vijana wa Emmanuel Hossana. Kwa sababu hiyo nasimama kutangaza kwamba mahali hapa ni pazuri kama nini, tena panatisha, na hapa ndipo lango la mbinguni. Hakika mahali hapa pana nguvu za Mungu, na hakika kuna ambacho kitazuia malango yetu. Kile kilichokuwa kimesimama kwenye malango, kile kilichokuwa kimepinga ahadi na baraka za watakatifu, ninasimama kama mtumishi wa Mungu kugeuza yale ambayo adui aliweka kama mbinu ya kututawanya, kama mbinu ya kuiba, kama mbinu ya kuchinja, kama mbinu ya kuharibu. Natangaza uwezo wa Bwana kwamba yeye yuko hapa ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Tumshangilie Bwana. Inatosha kusema hakika mahali hapa ni pazuri. Na Mungu akisimama kutangaza, anatangaza si mimi bali ni Mungu. Sijakosa ujumbe wa kuzungumza, bali na kukumbusha ahadi ya Bwana ulionayo. Tuna mengi yanayotukumba watoto wa Mungu, tuna vitu vingi kwenye maisha. Hivyo ni rahisi sana hata kusahau ujumbe wa Jumapili ama ujumbe wa Jumatano ulikuwaje. Zaidi sana habari ya Julai na ufunuo wa Julai. Kwa hiyo niko hapa kukukumbusha kwamba una ahadi. Na hiyo ahadi ni ahadi ya kuinuliwa na Bwana, ni ahadi ya kutembea katika mtazamo wa mbingu, ni ahadi ya ufunuo ambao wewe haujui, na huo ufunuo uko katika maumivu ya mtu mmoja ambao Roho wa Mungu anashuka jioni ya leo kufunua maisha yetu, kuyaweka bayana pale mahali ambapo hatukuelewa. Tuliona ni magonjwa, tuliona ni umaskini, lakini hapo palikuwa na jambo la kiufunuo, na huo ufunuo ndio Yesu Kristo ambao ataufunua jioni ya leo katikati ya huzuni yako, katikati ya shida yako, katikati ya mateso yako, katikati ya kutokuwa na kazi, katikati ya utasa, katikati ya ugumba. Hapo pana sauti ya Bwana, na hiyo sauti hatuwezi Tukaisikia kama tutakimbizana na kelele za mwovu. Hiyo sauti hatuwezi tukaisikia kama tutakimbizana na kelele za adui. Hiyo sauti inakaa katika utulivu, inakaa katika imani, inakaa katika kumtumaini Bwana. Na hiyo ndio sauti ambayo Yesu Kristo atamsikilizisha kila mmoja. Ndani ya moyo wake itapigwa muhuri, na hautauona tena huo ugonjwa, hautauona tena hiyo hali ya shida, hautayaona tena hayo mapingamizi, hautayaona tena hizo fujo, huo uadui, kwa sababu Bwana atakwambia tulia. Haikuwa vita, ilikuwa ni mimi. Haikuwa vita, ilikuwa ni mimi. Na wakati Bwana anatupigania, wakati mwingine hatuelewi formula ya mbingu, wakati mwingine hatujui sauti ya Mungu. Ni wakati ambapo wakati Bwana anapigana, sisi tungekuwa tunakaa kimya.